Mambo vipi bro?
Mzuka mwingi na vile.
Kama kaa.
Mzuka.
Sasa kwa nini umeamua kuchora dola baada ya Tanzanian shillings?
Dola sasa hivi umeona hii hapa ni Mamba. Mambas. Mimi kampuni yangu ni Mambas Group Limited. Kwa hiyo biashara yote ninayoanzisha, mfano grocery, iwe farmers, iwe shule, ni Mambas Primary School mfano, Mambas Farmers, Mambas Pub, Mambas Bar, Mambas Club. Sasa Mambas ukija hapa ni dola, ni hela, yani tunatengeneza hela tu. Sio umeshaelewa vizuri, ndio maana yake. Ukija hapa huu ni msalaba, namwakilisha Mwenyezi Mungu. Sawa? Ukija hapo unaona hizi ni alama za muziki, mimi ni mwanamuziki. Alafu ukija hizi nyota ziko nne. Ushanaelewa? Nyota ya kwanza ni konki. Ukija ya pili konki, ya tatu konki, ya nne hapa ni master. Ukija hapa chini ni goddess, alafu power ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Yeah, man.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wana matarajio ya kuanzisha online television, lakini umekuwa unataki sana wasanii, umeataki pia waandishi wa habari, umeataki watu wengi sana. Sasa relation ya wewe online TV yako pamoja na watu ambao wanaweza kukupa content kubwa, au utabase katika content gani kwa hiyo TV yako?
Kwenye TV yangu ukifanya upuuzi uwe ni nani na kuchana. Ndio kazi ya kwanza aliyoniagiza Mwenyezi Mungu hapa. That why I never fear, I never scared. Uwe kiongozi wa serikali mimi nakuchana. Uwe msanii mimi nakuchana. Uwe mwandishi wa habari mimi nakuchana. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, wewe umewataja hawa ni mashoga watangazaji, hawatapiga nyimbo zao. Nyimbo zako mbona konki imehiti? Ushanielewa? Ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Na pia nikupe tu nani point kubwa sana kwamba kwanza mziki wangu unaofanya sasa hivi sitaki upigwe na DJ yoyote na mtangazaji yote ambaye hana malinda. Nataka upigwe na DJ na mtangazaji ambaye ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. I don't need ya Sodoma na Gomora. I don't need that support. Ushanielewa vizuri? Yeah, man.
Mziki wako ulibaniwa kwa miaka 12. Kwanza umewasamehe ambao walikufanyia hivyo?
Siku zote Mungu alisema samehe 7 mara 70. Kuna jambo moja tunakufaga, watu wengi sana wamepoteza, wamekufa lakini wameikosa pepo kwa sababu hawajasamehe. Wewe ukinikosea mimi sasa hivi, ninachokifanya naongea na Mwenyezi Mungu kwamba fulani bini fulani amenikosea, uliagiza kusamehe, nimeshamsamehe na wewe Mungu msamehe. Then nakupigia simu kwamba nimeshakusamehe hivyo. Mfano mtoto wangu ile amenikosea vitu vingi sana, ametoroshwa shule na mamake, ametukana kwa kutumiwa na hao watu wa Shilawadu, wamempeleka studio atengeze nyimbo, akamwambia ni kiki, kiki yako itatrend ukimtukana babako mzazi. Shana mzuri. Lakini ninapozungumza na wewe nishamsamehe kitambo, yeye pamoja na mama yake, na sina vita navyo. Lakini kusamehewa kwako si sababu ya wewe kurejea Ikulu. Ni sasa wewe umwibie bosi wako ofisini ukaenda jela, ataenda polisi atasema msameni huyu, si sababu ya wewe kurudi kwenye ajira. Sio umeelewa point? Na ndio maana yule dogo anapiga simu arejee, nimeshamwambia niko busy, aendelee kwanza nao ambao alione ni baba zake wa muhimu. Sio umeelewa vizuri? Lakini kumsamehe nilishamsamehe kwa moyo wote na Mungu anajua.
Okay. Huyu ni mwanao. Harmorapa pia alitembelea kiki yako. Yeye ndio aliona ndo muda wake sasa wa kushine na yeye baada ya wewe kuja. Umeona? Lakini umesema katika mambo yako ambayo unafanya ni kumwomba Mungu lakini pia kusamehe. Harmorapa umemsamehe, lakini wewe unatoa ahadi kila mara kwamba lazima umtafute Harmorapa popote alipo apokee adhabu yake. Kwa nini sasa wakati msamaha ni kitu chako cha kwanza?
Harmorapa ni mtoto na huu ni mziki tumeutoa mbali, redio zikiwa mbili, redio 1 na redio Tanzania. Ni lazima adhabu ifanyike. Hata Mwenyezi Mungu huwa anatoa adhabu. Unajua Yuda Iskarioti alivyomsaliti Yesu, baada ya Yesu kufa, Yuda alianza kuumia roho, akaenda kwenye korongo kubwa juu ya mlima ili kujiua. Na Yuda alijirusha kwenye korongo Kama mlimani, yani akadondoka chini akapasuka akasambaratika Yuda Iskarioti. Kwa nini Mungu alimsamehe Petro aliyemkana Yesu mara tatu? Kwa nini hakumsamehe Yuda? Mungu alikuwa na uwezo wa kutuma malaika akaenda kwa Yuda, mwambie Yuda asiende kujiua kwenye ule mlima. Kwa nini hakufanya hivyo? Alitaka kutuonyesha kwamba dhambi ni lazima uifanyie malipizi. Ni sawa sana wewe nikuibie pesa, nikuharibie mtaji wa maisha ukawa unalia. Alafu mimi naenda kanisani au msikitini nasema Mungu nisamee, niliba. Ni lazima dhambi ni kama nikitaka kusamehewa nije nikurudishie lako au nijitese na ile dhambi. Sio maana nzuri. Na ndio maana Mungu alimwacha Yuda apasuke kichwa chote na mwili wote kwenye korongo. Hakutuma hata malaika kumdaka, ili kutuonyesha usaliti ni kifo. Na ndio maana katika maisha mdogo wangu usicheze na msaliti. Na ndio maana hata Nelson Mandela alivyokuwa jela, Winnie Mandela alimsaliti kwa kutembea na mwanaume mwingine. Alivyotoka akamwambia endelea na maisha yako, niache na maisha yangu. Nani Gaddafi, rais wa Libya, kafanya wema kila aina, lakini wasaliti walipomsaliti ikasababisha kifo. Kwa hiyo usikae karibu. Hata ukiwa na demu wako akikusaliti bora achana naye. Ukiwa na hata mwanamke akiwa na mume wake anagonga gonga nje, mwisho wa siku atamletea magonjwa. Baada ya magonjwa ni kifo. Sio umeelewa? Usaliti ni kifo. Huyo Wile ni msaliti, huyo Harmorapa msaliti. Kwa hiyo adhabu lazima afanye malipizi. Sio vile Harmorapa alipochukua kiklipu inasema oh bana nisamee sijui nini, anafanya kama tena. Hiyo sio msamaha huyo. Yeah man.
Angekutafuta kwamba brother, nataka tuhitaji face to face, mimi nimekosa, tufanye hivi.
Yeah.
Ingekuwa
Hiyo ina heshima. Hiyo ina heshima. Sio kale kaklipu kake kale.
okay. Kuna watu ambao walianzisha harakati labda za kumrudisha Chidi Benz kwenye hali yake ya kawaida, na walifanya hivyo kwa kiasi fulani, kwa kipindi fulani mambo yakawa yanaenda sawa, ikaja ikazingua pia. Una mpango kuanzisha online TV ambayo labda inaweza ikawa na kipindi kinachohusiana na madawa kulevya, kinachohusiana na watu waliopotea kuwarudisha. Chidi Benz anaweza kuwa ni mmoja wapo ambao unaweza wewe ukamsaidia kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida.
Nina kipindi kinaitwa Neno Kuntu ambacho kiko kwenye Instagram yangu kwa ajili ya kuelimisha, kukosoa, kukemea. Na hicho baada ya muda kitakuwa kwenye TV. Kwa hiyo Chidi Benz ni mdogo wangu, nampenda sana. Ni msanii mkali sana. Hata leo mpe mic anaua stejini, anaua. Swala tu ambalo namuombea kwa Mwenyezi Mungu, unajua kuacha madawa kulevya, hata kuacha umalaya, hata kuacha kuvuta sigara, kuacha kuvuta pombe, ni mpaka nafsi yako ikinai. Hata ukiwa na mtoto wako anakula madawa, utapiga. Hata mtoto wako ni mau, utapiga, utajenga ukuta mrefu asiruke kama hajasema sasa umalaya is enough. Kwa hiyo tuendelee kumwombea, ipo siku atabadilika, lakini akiendelea na hii system, ipo siku tu tutamzika. Yeah, man.
Okay, Dudubaya, mimi nikushukuru sana kwa time yako, lakini pia hongera kwa mafanikio ambayo mwaka 2018 yametokea kwa upande wako.
Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru sana WCB, Diamond Platnumz na crew nzima. Nashukuru sana Watanzania, nashukuru media zote, radio, TV stations, blogs zote ambazo zinanisupport mimi na mashabiki wote ambao wananisupport. Shukrani sana.
Cha mwisho hapo ulipotaja WCB umenikumbusha kitu kwamba kuna watu ambao wanasema ukaribu wa Dudubaya na WCB ni kwamba wanatumia neno chawa, kwamba Dudubaya akawa chawa wa WCB. Unaweza kuambia nini hawa watu?
Kuna jamaa mmoja alicomment huko Mwanza kule, sasa kumtaja. Unajua katika mafanikio jealous people wapo na hawawezi kuturudisha nyuma. Kuna watu walikuwa wanafurahia miaka 12 ya Dudubaya muziki wake haupigwi, walikuwa wanatamba hadi mitaa. Mimi nilikuwa nasikia kabisa mtu anasema maisha ya Adamu yameshinda, karudi kwa Mwanza nini. Wakati Mwanza yenyewe mimi na kampuni napiga kazi, Mambas Entertainment inaandaa matamasha Mabukoba, Mamsoma, nachukua wasanii hawa wa Bongo nawapeleka. Lakini mtu anatumia hadi gazeti yake ndio Dudubaya amefulia, Dudubaya amemtelekeza mwanae yule, ndio likaja jina la mimi oili chafu. Kwa hiyo hawa watu wanaongea ongea, mimi ni oili chafu. Huwezi oili chafu kuichafua, itakuchafua.
Asante sana bro.
One love.